Kama wao anavyodanganywa na wale watu kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe ajitoe, na sisi muombe aachie ngazi. Namba tulionayo ni kubwa mpaka sasa hivi na inakwenda kuzungumza tarehe 21. Tuna namba ya kutosha ya mwenyekiti Freeman Mbowe kushinda uchaguzi huu. Kwenye mkoa wangu wa Temeke mpaka sasa nina kula 7. Kula 6 zinamuunga mkono Freeman Mbowe. Niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu waende wakamchague Freeman Mbowe, wamlete na Wenje. Usimpeleke makamu mwenyekiti ambaye aendani na mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba sana wajumbe wa mkutano mkuu wakamlete Ezekia Wenje kuwa makamu mwenyekiti wa chama hichi ili wafanye kazi na mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe. Asanteni.
Makamanda P Pause. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Bahweje, ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga. Mimi nitaongea kifupi sana, na kwa kweli kama nilivyosema mwenyekiti wa Mbeya, mimi nimeweka utamaduni wa kulala saa 2 isiyozidi saa 3, lakini baada ya kuambiwa kuna place nimelazimika nije, na nimefanya kusudi kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, na cha kushangaza maneno yanayozungumzwa ni juu ya idadi ya wapiga kura. Mimi mkoa wa Tanga na wapiga kura 35, lakini wapiga kura 29 wanamuunga mkono mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa najiuliza, mtu anaposema yeye anaungwa mkono na wapiga kura wepi? Na katika hawa wapiga kura ambao wanamuunga mkono Lissu, wapiga kura wawili hawakusafiri kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo bado wapiga kura wako imepungua. Kwa hiyo niseme wazi kabisa, hakuna namna yoyote ambayo wanachadema waaminifu wa chama wataacha kumuunga mkono mwenyekiti Freeman Mbowe. Hiyo ibaki wazi. Na maneno mengine ya propaganda ambao wamekuwa wakizungumza, mimi sio muumini wa kusema maneno machafu, lakini hapa tuseme imetosha sasa. Wanatumia propaganda kuaminisha watu kwamba Lissu anaungwa mkono. Lissu anaungwa mkono kugombea makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti wa chama taifa. Tunasema hivyo kwa sababu tumelazimika kusema. Kwanza, wanasema mwenyekiti kwa heshima aachie. Hao wanaosema hawana heshima ya mwenyekiti Mbowe. Sasa ni tofauti. Na niwaambie Watanzania, wapiga kura wa mkoa wa Tanga wote tumekubaliana tarehe 21 tunamchagua Freeman Mbowe kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Na niwaombe na wanachama wengine wa mkoa wa Tanga kabisa ambao wana kiu ya kumwona mwenyekiti anarudi kwenye nafasi yake, sisi kazi ambayo wametutuma tutaifanya tarehe 21. Tutamchagua mwenyekiti taifa kwa Mbowe. Sasa maneno ya baadhi ya wanachama wake kusema kwamba wanawapiga kura wengi ili walete fujo kwenye huo uchaguzi, kama alivyosema Mungure, sisi sote tutagekuwa kwa hamasa na huo uwezo tunao, na ili ajue uwezo tunao, na wajaribu tarehe 21 kutufanyia fujo. Wajaribu. Lissu mimi kwa namna ninavyomheshimu, na natumia lugha hii kwa kinywa kipana, na mshauri kama inawezekana. Waswahili wanasema wewe ukiona umekosea chutama, akubali tu kwamba sasa uchaguzi huu amwachie Mbowe akiendeshe chama, waache kupasua chama chetu. Maneno yamekuwa mengi, Jumamosi place, Jumapili place, Jumatatu place, maneno yale yale. Kwa nini watu waibia chama chetu? Sisi wengine hatujanufaika kabisa na chama hiki, pamoja na kukijenga kwa wivu mkubwa. Wao ni wanufaika, wakiache chama kistawi. Tunafikiria baada ya uchaguzi huu Tunakwenda kujipanga kwa sababu ya kutafuta madiwani na wabunge. Waache chama kiwe salama, sikiharibu chama chetu. Na nimesema maneno haya kwa sababu wenye viti wa mikoa ambao wako hapa ndio walezi namba moja kwenye mikoa kwa ajili ya kusimamia chama. Tunahitaji kupata matokeo chanya kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, chama chetu hakiachi kistawi. Yangu ni hayo, na washukuruni sana.
Peoples. Mimi kwa majina naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa nianze kwa kusema nafuatilia maoni hata yanayoendelea hapa live na yanayoendelea kwenye platforms nyingine kwenye hii mitandao yetu ya kijamii. Niseme hivi, kuna comments nimezi copy copy hapa mbili tatu. Kuna mtu anauliza huyo ni Aisha Madoga. Mimi ni Aisha Madoga. Kuna mwingine anasema hata Aisha Madoga, hata Aisha Madoga, mimi ni Aisha Madoga. Nilisema kuanzia siku ya kwanza, na huu utaendelea kuwa msimamo wangu mpaka siku ya mwisho ambayo ni tarehe 21. Tarehe 22 tutaanza ukurasa mpya. Na muunga mkono mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nimemuunga mkono sirini na hadharani bila kujali pressure yoyote, kwa sababu kwanza nina uzoefu wa pressure. Nimetokea mkoa wa Dodoma, nimezaliwa Dodoma, nimekulia Dodoma, nimekuta wazazi wangu ni wakereketo wa Chama cha Mapinduzi. Wakati najiunga na Chadema kila mtu alikuwa ananishangaa. Kila aliyekuwa ananizunguka alikuwa ananiambia live, sio hivi mitandaoni, live, unakuwaje Chadema? Lakini nilikuwa Chadema. Kwa hiyo naamini ninachokiamini na hakuna pressure yoyote inaweza kugeuza ninachokiamini, kwa sababu sijawahi kuamini bila kuwa na sababu. Nimejiunga na Chadema nikiwa na miaka 19 na nilianza kufuatilia trend ya vyama vya upinzani jinsi vilivyoenda, vilivyokuwa mpaka vikaja kupotea. Nimeona commitment za viongozi wa vyama vya upinzani. Nimemfananisha Mbowe na sijaishia kumlinganisha Mbowe na viongozi wa vyama vya upinzani peke yake, nimeenda mbali zaidi kumlinganisha hadi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Commitment yake, misimamo yake, calmness yake, malezi yake kwenye hiki chama sijawahi kuyatilia doubt, na ndio maana wengi wetu tuko hapa leo. Lakini niseme tu mpaka tunafikia kuifundisha dunia, maana hapa hatuionyeshi Tanzania peke yake, tunaifundisha mpaka dunia leo hii kwamba demokrasia ipo duniani na inaishi, ni kwa sababu ya mwenyekiti Mbowe. Amelea vijana na kuruhusu wawe wakubwa mithili yake, maana mpaka mtu anaenda kugombea cheo mnachogombea kimoja, maana yake ninyi ni wote ni wakubwa. Tunaamini kabisa hata wakikataa leo, najua Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lema wanafahamu mioyoni mwao Mheshimiwa Freeman Mbowe katulea sisi wadogo, kawalea na wao mabifishi, wamefika hapa walipofika. Ndio maana demokrasia leo tunapambana nayo. And I was very happy, very okay na hii kitu wanayoita mabadiliko. Lakini siwezi kuwa okay na mabadiliko ambayo pressure yake imeanza kwa wapinzani wetu. Ajenda ya Mheshimiwa Freeman Mbowe must go ilianza kwa Chama cha Mapinduzi. Waasisi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kakaa sana aondoke, walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Sasa how comes mimi na akili zangu timamu, mimi na utashi wangu, mimi na kupenda kwangu siasa za mageuzi, leo eti nibebwe niwe agent wa kusukuma na kunadi na kuitangaza na kuihubiri ajenda iliyoasisiwa na Chama cha Mapinduzi? Lakini bad enough, siku ya kwanza tu Mheshimiwa Lissu amefungua mdomo kusema kwamba anawania hii nafasi, ile press, niseme ukweli, kila aliyeona aliona. Kila kitu ilikuwa ni kumwattack Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa siwezi kuwa sehemu ya kwenda kukubaliana na watu kutaka kumtoa mtu au kutaka hayo mabadiliko kwa kufedhehesha utu wa mtu, kwa kufedhehesha mtu ambaye amekilea hiki chama leo kimefika hapa, ametoa mchango wake pengine kuliko wengi wetu, kwa sababu michango ni ratio. Mimi naamini kwenye hesabu wote kweli tuna mchango, lakini jinsi mtu alivyokaa muda mrefu na mchango wake kupimwa kwake hatuwezi kulinganisha na sisi ambao tumekuja tukamkuta, tumekuja akatuendeleza. Kwa hiyo niseme tu namuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe na najua ana nia thabiti. Haya mambo ya maridhiano ambayo mara nyingi mimi nimekuwa nikiyasema, ambayo ndio imekuja kuwa ajenda ya kwa nini Mbowe asiwepo, ni mambo ambayo hata Mheshimiwa Lissu na yeye alituaminisha ni mambo mazuri. Tumeona clip zake, tumemsikia amesema ni mambo mazuri, amesema yana tija. Sasa leo iweje wageuze kibao kwamba Mheshimiwa Mbowe anakosea kwa sababu ya maridhiano? Kwa hiyo nasema, narudia tena, nimefanya siasa za nchi hii, nimeuona mchango wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, Na nasema leo natamka na muunga mkono mpaka hapo tutakapofikia ushindi wetu. Lakini leo nimeona Dodoma, Dodoma wamefanya press. Kwanza niwapongeze viongozi wangu kwa sababu nao wamekuwa sehemu ya kuchochea na kuonesha nchi kwamba tuna hiyo demokrasia. Lakini nitumie fursa hii pia kuomba radhi viongozi wengine wa Dodoma ambao siku ya kwanza waliniomba wafanye press, waseme wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, lakini nikawaeleza hakuna sababu. Mimi ni muumini wa kwenye ballot. Tunaenda kupiga kura sisi Chadema. Kwa kama unaenda kupiga kura huna sababu ya kutoka hadharani. Lakini kwa sababu wao wameanzisha hii trend ya kutoka hadharani, na sisi tutaendelea kutoka hadharani kwa kadiri iwezekanavyo. Kwa hiyo nitangazie pia kesho asubuhi tutakuwa na press ya viongozi wa Chadema wote wanaomuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, na niseme tu wameendeleza kufanya huo uhuni na ujanja ujanja mikoa yote. Leo Chadema Dodoma walivyofanya hiyo press, wapiga kura pale walikuwa watano tu. Watano tu. Wengine walikuwa ni kutoka kwenye kata. Kwa hiyo wanachukua tu kwenye kata, wanakuja kuwahadaa wa Tanzania kwamba wanaungwa mkono, ili mwisho wa siku waseme namba zao hazijatimia au watoe kisingizio chochote. Sasa mimi nasema kesho viongozi wa Dodoma wote wanaomuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe watakuja kusema na kila mmoja atajitambulisha na mtawaona. Na niseme, nimalizie kwa kusema hii ni democracy and democracy is beautiful. Hii habari ya mnampangia nani amuunge mkono nani, hii habari ya sijui mtu mwingine akiunga mkono huu ni mtu sahihi, mwingine achukulia kama haramia, mimi kwa kweli sitokubaliana nayo. Kwa hiyo nimesema tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe na vyovyote itakavyokuwa itakuwa kwa sababu ya misimamo na kujua nini kinahitajika, na ni haki ya kila mwanachadema kuchagua upande. Asanteni sana.
Samahani waheshimiwa wenyeviti wa mikoa, muda wetu ni mdogo sana. Najua kuna mashine kubwa sana hapa za kuzungumza na ndio zinazojenga chama nchi nzima. Niombe tuzungumze kwa ufupi sana, hasa kutoa msimamo na sababu.
Peoples. Naitwa Gervas Mgonja, ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Kilimanjaro, na kama mheshimiwa ulivyosema, mimi nitazungumza kwa dakika chache sana, kwa sababu pia ni aibu mimi kuzungumza sana kuhusu Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Natoka mkoa wa Kilimanjaro, najua Kilimanjaro, kwa hiyo ndio maana sitaki kuzungumza sana, lakini nitazungumza mambo machache. Ni kuna katibu wangu wa mkoa Mheshimiwa Basil Lema. Sisi Chadema mkoa wa Kilimanjaro tunamuunga Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe mkono na tuko naye bega kwa bega, na kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana na hao watu wa upande wa pili kuzinangananga kura zetu kwamba wako nazo, mimi kama mwenyekiti wa mkoa nimemwagiza katibu wa mkoa, kesho tutakuwa nao na tutafanya presi na wao. Wale wanaosema kura ni za kwao waone sio za kwao, ili muamini Kilimanjaro tunaenda kufanya nini tarehe 21. Nimetafutwa na Jambo TV sana tuzungumze, sikutaka kuzungumza kwa sababu kama mkoa wa Kilimanjaro hatuna maneno mengi, lakini leo imetulazimu kuzungumza kwa dakika chache, na nasema kama mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro tuko salama, tuko na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nimezungumza kama mwenyekiti wa mkoa na hiyo ndio endorsement. Nawashukuru sana, asanteni.
Peoples. Naitwa Bumija Moses Nkondo, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Pwani. Hapa nimeongozana na katibu wangu Richard Barasa, naomba usimame. Mkoa wa Pwani katika uchaguzi huu tuna wapiga kura 30. Na leo wenzetu wawili wameonekana wakizungumza kwamba wanamuunga mkono makamu mwenyekiti. Kwa hiyo kama unapiga hesabu unaona kuna watu 28 wako upande mwingine. Kwa hiyo hao wako kwa Freeman Mbowe. Lakini sababu kubwa kwa nini nataka nizungumze hapa kwamba tunamuunga mkono Freeman Mbowe, naenda kwenye katiba. Katiba yetu ni katiba pekee yake katika vyama vya siasa ambayo ina miongozo. Moja ya miongozo ni mwongozo wa maadili. Na viongozi wa maadili kitaifa ni makamu mwenyekiti. Mwongozo kama utausoma unazungumza kwamba ukiukwaji wa maadili utapelekwa kwenye kamati za maadili. Kwa mfano ya kitaifa inatoka kwenye kamati kuu. Lakini kamati ya maadili inatakiwa ikipata hiyo kazi, kazi yake ya pili ni kuchunguza. Ichunguze hilo jambo, halafu iuhoji watuhumiwa. Katiba inasema mwisho itoe mapendekezo hatua gani za kuchukuliwa kwenye hiyo nafasi.
Sasa tunapokuja, hoja kubwa imekuwa kwamba ziko rushwa, Mama Abduli katoa fedha na Abduli. Lakini kinachonishangaza ambacho kinanifanya nimuunge mkono au nishawishi wa wapiga kura tumuunge mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe ni kwamba huyu makamu mwenyekiti ambaye namheshimu sana alikuwa na nafasi. Yeye ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ilikuwa ipelekwe hoja kwenye kamati kuu kwamba kuna watu wamepewa fedha chafu. Manake moja ya mambo ambayo yanakatazwa kwenye maadili ni rushwa. Kwa hiyo tumepewa fedha chafu. Kwa hiyo aombe kamati ifanye kazi, ichunguze, iwahoji wahusika, alafu ipeleke mapendekezo kamati kuu. Jambo hili lingefanyika leo tungekuwa tunasema labda makamu anatuambia mimi nimepeleka mapendekezo hayakuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hii inanifanya mimi niseme kwamba makamu, ulishindwa kuomba kuchunguza hilo jambo, ukashindwa kuchunguza, ukashindwa kuwahoji watuhumiwa ili upeleke mapendekezo. Kwa hiyo ni hoja kubwa sana kusema kwamba hata hoja ambazo zinasimamiwa na makamu haziko sawa sawa. Peoples.
Power. Okay. Badilishana kikapu. Sasa hapo pakibaki wazi sio nzuri.
Makamanda Peoples, mimi kwa majina naitwa James Eric Kabepele, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Tabora. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, nipo hapa kutoa salamu za mkoa wa Tabora kuhusu uchaguzi ulioko mbele yetu, hasa tarehe 21. Tumesikia maneno mengi juu ya Tabora. Jana wamefanya press Team Lissu, lakini press hiyo ilikuwa na wajumbe wanne tu ambao walihudhuria press. Mkoa wangu wa Tabora umethibitika kwamba mwenyekiti wa mkoa yuko Team Lissu. Naomba kupitia kikao hiki niwathibitishie kwamba sio kweli. Sisi watu wa Tabora tunasema nyuki hakumbatiwi. Tabora ina wapiga kura 38, lakini mpaka hapa ninapozungumza nina wapiga kura 30 ambao niko nao pamoja nilipo, na wote wana uhakika wa kumpigia kura Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo kuna wajumbe wanane tu, na katika hao wanane bado wajumbe wanne tunaendelea kufanya nao mazungumzo na wanaonesha dalili ya kusarenda kuungana na sisi. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba yote ambayo umeyasikia, matusi, kashfa, maneno mengi, mwanzo walisema kwamba mimi niko timu Lissu, lakini juzi nimeona wanasema kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa anagawa fedha wao tu, amepewa na Mbowe. Sio kweli. Hayo mazingira kwetu Tabora hayapo, na kihistoria kura ya mseto ilipigwa Tabora mwaka 58, si ndivyo jamani? Kwa sisi tuko imara kuliko jana. Tunasonga mbele, tunasubiri tarehe 21 tukutane kwenye sanduku la kura, basi tufanye mambo yetu. Nilikuwa na hayo machache. Salamu zenu sana kwa watu wa Tabora.
Peoples. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Peter Andrea Matioko, mmoja wapo ya wenye vitu wenye mikoa mikubwa sana Tanzania, mkoa wa Mwanza. Kimsingi niko na katibu wangu Mheshimiwa Mwamba sana, mdogo wangu Boniface Nkobe, na kwa pamoja tumetoka kanda ya Ziwa kuja hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki vikao muhimu sana vya chama. Kikao kimoja hapo ni mkutano mkuu ambao tunaenda kumchagua mwenyekiti Na makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa. So wenzangu wameshaongea mambo mengi sana, lakini kimsingi tu niseme sisi kama Mwanza tunao wapiga kura 33, lakini katika wapiga kura 33 watatu wana udhuru, mmoja ni mgonjwa kabisa na inawezekana wasifike kabisa kwenye kupiga kura, na katika hao 30 wanaobaki wapiga kura 25 wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa mantiki hiyo, unapokuwa kiongozi namba moja ya kupiga kura katika mkoa, alafu viongozi wako wapiga kura 25 wanaunga upande fulani, mimi ni nani ambaye nitabaki katika upande mwingine? Peoples. Maana yake ni kwamba mimi pamoja na katibu wangu tunaunga, moja wapo ya makatibu bora sana katika nchi, tunaunga mkono upande wa mwenyekiti wetu aliyepo madarakani Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Ni wazi tu mheshimiwa utaniacha kidogo kwa sababu mimi sio mtu napenda kuongea sana na media. Ninapopata nafasi hii natamani nitoe nyongo zote. Kuna watu wanaamini kwamba wao kwa sababu wanaunga mkono upande fulani wao ni malaika. Yaani kuna watu wanaamini kwa sababu wao wameamua kuchagua upande wa mheshimiwa makamu mwenyekiti, wao ni malaika. Na wale ambao wameamua kuchagua upande wa mheshimiwa Freeman Mbowe wanapewa majina ya ajabu ajabu na tunaonekana kama sisi ni mashetani. Sasa hiki ni chama cha demokrasia. Kila mtu ana haki ya kuchagua. Na tukubaliane tu, maana vitu vingine vinavyotokea tumekuwa tunapigiwa wenye vitu wa mikoa na nini wa majimbo. Sasa unapigiwa simu kwa mfano na mwanachama anakwambia sisi wanachama tumesema kamchagueni fulani. Jamani, hakuna katiba inayoruhusu mambo hayo. Ukishampa nafasi kiongozi, manake umempa dhamana ya kufanya maamuzi kwa niaba yako. Hata sisi wenye vitu wa mikoa wakati tunachaguliwa, hakuna watu waliokuwa wanaambia wenye vitu wa majimbo, sijui makatibu kwamba nendeni mkamchague. Walitoka kule kwa ridhaa yao wakaja kuchagua wenye vitu wa mikoa. The same applied tunapoenda katika level ya kitaifa. Sisi viongozi wa kimkoa tuna mandate ya kufanya maamuzi kwa niaba ya watu tunaowaongoza. La mwisho kabisa, issue ya rushwa. Jamani, waheshimiwa viongozi na waandishi wa habari, hivi mnaona kuna sura kuchukua rushwa hapa? Kweli? Kuna mtu wa kuongwa hapa? Kila mtu anajitegemea, tuna uchumi wa kutosha. Tunasafiri na mandege, tuna exposure ya kutosha. Mimi kuna mtu gani anaweza kunionga ndani ya chama cha Chadema? Nani anaweza kunionga mimi? Hakuna vitu kama hivyo. Sisi tumejitolea kusimama na chama. Kama kuna mtu ameamua kusimama na mirengo yake anayoiamini, acha amini. Lakini swala la rushwa linaongelewa eti upande wa Freeman, hivi Freeman ndiye ana hela tu za kuonga, kwamba yeye hana matumizi za kwake ni za kuonga, ili apate nini katika chama hiki? Kwa hiyo tumeamua sisi kusimama na mwenyekiti wetu na tutapambana. Kama tutashindwa, tutaendelea kuwa wenye vitu wa mikoa na makatibu, na atakayekuwa amekuja basi ataendelea kuwa mwenyekiti. Lakini I swear ni kwamba chama kinaenda kushinda na chama ni chama cha mwenyekiti. Asanteni sana.
Samahani, na nashukuru tunaendelea vizuri. Naomba kwa nafasi ya kipekee, wamezungumza sana wa upande wa bara, naomba sasa tuwape nafasi upande wa Zanzibar na waseme, alafu tutaendelea.
Ndio. Karibu sana. Zanzibar njoo.
Wenzetu wamesema wana wenye viti watatu kutoka Zanzibar, lakini wameshindwa kutuonesha hata mmoja. Sisi tunao hapa. Karibu mheshimiwa wa Kaskazini Pemba.
Makamanda people, kwa jina naitwa Nuhu Jafar Hamis, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Nimefika hapa na nimeongozana na katibu wangu. Katibu yupo, simama katibu akuone watu. Waheshimiwa viongozi wenzangu, wenyeviti wenzangu, mkoa wangu pamoja na mimi mwenyekiti wao ulinasibiwa kama na mimi Ni miongoni mwa wao watu wale tunawataja hapa, lakini leo nipo hapa kusema kama mimi naungana na wenzangu moja kwa moja, wala sitorudi nyuma kwa swala kama hilo. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kupambana na kiongozi wetu. Mimi nina sababu moja kuu ya kupambana na kiongozi wetu huyu, kwa sababu ni mmoja wetu ambaye mwenye hekima na busara katika chama chetu. Vile vile ni mbunifu ndani ya chama chetu. Kwa hiyo ningependa sana aendelee kutuongoza na kutupa mwongozo ili chama chetu kishike dola. Asanteni sana.
Patia Unguja Kusini.
Assalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wenzangu wa mikoa mbalimbali, kwa majina naitwa Hafidh Mbarak Abdurrahman, ni mwenyekiti pendwa wa mkoa wa Kusini Unguja, na ni mkoa ambao Chadema ndo iko kule. Yaani ukija Zanzibar, Chadema lazima kwanza uje Kusini. Tumesimama ama tumekuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hizi scenarios ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mikoa yetu na hasa mkoa wangu wa Kusini. Mimi ndo mwenyekiti na sidhani kwa mujibu wa katiba kama kutakuwa kuna wenye viti wawili wawili kwenye chama, na bahati nzuri ni mwenyekiti pendwa kule na wajumbe 18 katika wale wapiga kura, lakini kura halali ama kura halali zitakazokuwa ni 17. Kwa hiyo tunakanusha kwamba mkoa wa Kusini ni mkoa ambao unakwenda kwa timu Lissu. Hapana, sisi ni timu Mwamba, na kwa kwetu Mwamba ni jiwe gumu. Hilo hata ukiligonga bado utaendelea kuumia. Kwa hiyo niwashukuru, sisi ni Mwamba na Mwamba ni sisi, tunasonga mbele. Sitaki kuongea mengi kwa sababu yote tutakuwa yanajirejea tu yale yale. Uzuri wa mtu unaonekana, taswira ya mtu inaonekana, lakini bila ya Mbowe hatuwezi kusonga Chadema. Kwa hiyo kwa haya machache ni pishe Mheshimiwa Katibu wa mjini hapa naye azungumze machache. Peoples.
Peoples. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Jafari Voi Amur, ni katibu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Ninamwakilisha mwenyekiti wangu ambaye hakuhudhuria hapa kwa sababu isiyowezekana. Mimi kama katibu pamoja na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kwanza ni mkoa ambao una kura 24. Katika kura 24 mpaka sasa zilizohudhuria ni 23, na katika hizo kura takriban 22 ni kura za Mheshimiwa Mwamba. Kwa hiyo mkoa wa Mjini Magharibi unaendeshwa na unasimamiwa ilivyo kupitia sera za mwenyekiti wetu aliyepo, na tutahakikisha tunapambana Kumpambania Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na sababu, huwezi ukakubali kitu isipokuwa utakuwa na sababu, na wala huwezi kukakataa kitu pasi na sababu. Mheshimiwa Lissu ni mzuri. Mimi binafsi alinishawishi sana wakati yupo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sifichi, lakini sasa kilichonifanya kwamba nisiwe timu yake kwa mpaka sasa, kutokuwa na busara na hekima. Hekima na busara ndiyo msingi wa maendeleo na ndiyo msingi wa mapatano na ndiyo msingi wa kujenga kila kitu. Kutokana na kwamba sasa hivi usiku umeshakuwa mkubwa na wengine si watu ambao tunafika saa 3:30 badala ya sala ya Aisha kurudi nyumbani na kulala. Kwa hiyo sina mengi, ila tunasema kwamba mkoa wa Mjini Magharibi tunakwenda na mwamba. Assalamu alaykum.
Ni katibu.
Peoples. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu tujalia kutoka Zanzibar hadi kufikia hapa kwa misingi tofauti tofauti na vyombo tofauti tofauti, ila kubwa ni kusema alhamdulillah tumefika salama. Tunaingia katika jukumu zito, jukumu ambalo mbele yake kuna pazia zito, hatuwezi kujua Mungu kaandika nini. Alisema tumuombe atatupa, katika hatua ya kumuomba tarehe 21. Yalishazungumzwa mengi, tumeyasikia ya kutosha. Kubwa tunachomuomba Mungu atuletee kiongozi ambaye anastahiki kutuongoza tena kwa mara nyingine. Hilo basi, kama sisi kila hatua tunaomba yule ambaye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakuwa na heri na sisi, basi Allah anjalie ushindi aweze kutuongoza tena. Kwa kusema hayo, tuko pamoja kila hatua. Asanteni.
Pause. Nitazungumza kwa sekunde 60. Kwa majina yangu naitwa Jackson Malisa, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Morogoro. Ni mkoa ambao kimsingi una jumla ya kura 41 za mkutano mkuu. Kwenye kura 41, kura moja imejirudia kwa sababu kuna kiongozi mmoja ana nafasi mbili. Kwa hiyo zimebaki kura 40, na kwenye kura 40 Mheshimiwa Freeman Mbowe ana kura jumla 33 mpaka sasa, na kura 33 zote zimeshafika Dar es Salaam toka jana. Kura 7 zilizobaki, kuna kura 6 ambazo hizo nina uhakika. Kura 3 ni za kwake. Kuna kura 3 ambazo tumezipeleka kimkakati, wanazo wakijua ni za kwao, lakini sio za kwao. Lakini kuna kura moja ambayo inayumbayumba, yani sijui ni ya Odero, sijui ni ya nani. Yani kuna kura moja ambayo nashindwa kuelewa ni ya Odero, ni ya Freeman au ni ya Lissu. Kwa hiyo hiyo moja hatuelewi. Kwa hiyo iko hivyo, mimi kama mwenyekiti wa mkoa ninamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ninajaribu kufikiria. Kuna mtu ananiambia Freeman Mbowe kwa sasa amezeeka, walau anapaswa sasa kupumzika. Kuna maswali najiuliza ya kiufahamu kwamba angelikuwa ni mzee angelikaa Mikocheni? Yaani kuna mzee anakaa Mikocheni, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa Freeman Mbowe bado anafaa kwenye hiyo nafasi. Lakini tusifikiri kwamba ni uwepesi Freeman Mbowe tarehe 21 kupigwa kwenye hii nafasi mpaka sasa. Yaani hakuingia kiuwepesi. Yaani aliingia kama kotapini ya baskeli kiugumu.
Na atatoka kama kotapini ya baskeli. Yaani sio kirahisi rahisi. Yaani hiyo ieleweke hivi, sio kirahisi, sio kirahisi rahisi. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa sababu niko kwenye timu ya ushindi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa kuwaibia off mic msiitoe, mpaka sasa Freeman ana 91 asilimia, asilimia 9 tu. Sasa nilikuwa najaribu kuongea na timu yetu ya ushindi kwamba walau embu tujitahidi kwa sababu zilivyo, walau apate hata asilimia 15 ili asione kama vile, yani asichukue maamuzi magumu. Lakini mpaka sasa tuna 90 na kwa hiyo msiitoe kwa nani, lakini ibaki kuwa hivyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Naitwa Gervas Michael Sule, ni katibu wa mkoa wa Manyara, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini. Kwanza niwaambie kwamba mkoa wa Manyara tuna kura 27. Kati ya kura 27, Freeman Mbowe ana kura zisizopungua 17 za uhakika. Kwa hiyo hizo 10 zilizobaki ndio ambazo tunanyang'anyana nyang'anyana na najua zitaongezeka. Hilo la kwanza. La pili, nataka niseme tu kwamba kwa nini mimi binafsi pamoja na mwenyekiti wa mkoa tunamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa sababu hiki chama leo ni kikubwa katika Tanzania kama chama cha upinzani kilijengwa, na leo kusema kwamba eti apumzike wakati chama sasa kimejengwa, kwamba sasa ameshindwa kukiendesha, hii hoja ni dhaifu sana. Tuna mitaji kuendelea kujenga taasisi hii. Mimi ni waombe tu hao wengine wajiandae kisaikolojia. Ninaogopa kwa sababu baada ya tarehe 21 hatujui matokeo, tunasubiri. Na mimi ni muumini wa uchaguzi, uchaguzi ambao mimi ninaamini kwa takwimu ambazo ziko hapa, kuna uhakika kabisa Mheshimiwa Freeman Mbowe atakuwa mwenyekiti ajaye kuongoza tena chama hiki. Kuna maneno mengi, hata sasa hivi kuna polarity zimetokea. Hii ni kwa sababu ya kauli ya viongozi ambao hawako makini sana, kusema rushwa, mara sijui uchaguzi hauko huru wala haki. Kujenga mazingira ya hofu kwenye chama ni udhaifu wa uongozi. Mheshimiwa Freeman Mbowe ameonyesha ukomavu, amekaa kimya kwa sababu ndio mwenyekiti na ndio sifa mojawapo nzuri ya mwenyekiti, kwa sababu ndio kiongozi wa chama. Kama unasafiri, kelele yoyote utakapo respond kwa kila kelele, hiyo safari hutafika. Kwa hiyo mwenyekiti wetu kwa busara zake amekaa kimya. Kipindi tulicho nacho ni kipindi muhimu sana. Laiti tungekuwa hatuna busara, pengine sasa hivi chama kisingekuwa kimoja, hatungekuwa wamoja sana. Kumekuwa na vurugu sana, lakini kwa utulivu wa mwenyekiti na uwezo wa uongozi wake, hasa wa kujenga taasisi hii, imesaidia sasa hivi sisi ni wamoja. Na hata baada ya uchaguzi tunahitaji mtu makini sana kutuunganisha kutokana na migawanyiko iliyotokea, na mtu pekee anaweza kutushika mikono na kutuweka pamoja ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, na mimi naungana naye katika uchaguzi huu pamoja na wenyeviti wengine wa mikoa. Mheshimiwa Freeman Mbowe ni ana karama maalum ya uongozi ya kutushika mikono na kuwa wamoja tena. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru. Naomba kwa ufupi sana tunaomalizia, alafu Mheshimiwa Basil Lema tutaomba azungumze kwa niaba ya makatibu kwa sababu muda uliosalia ni mdogo sana. Kwa hiyo makatibu wengine mtuie radhi, lakini tumekuwa na makatibu karibu kwenye mikoa yote ambao wamefika hapa.
Karibu mheshimiwa kwa dakika chache sana.
Nashukuru sana, asante kwa fursa hii, na mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nilishasema. Na washukuru tena wenye viti wenzangu. Siku ambayo tulifika nyumbani kwa Mheshimiwa Mbowe, niliongea kwa niaba ya wenye viti wanaomuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Siku ile tulikuwa 17, leo tuko 17, na siku ile tulieleza na wamebadilika. 18 samani, aliongezeka mwenyekiti wa Tabora ambaye kwa bahati mbaya naye walikuwa wanasema yuko upande tofauti. Mimi ninayo machache kwa sababu nishaongea. La kwanza, niwahakikishie Watanzania wote, niwahakikishie wanachadema wote kwamba hawa viongozi unaowaona hapa, hawa viongozi mnaotuona hapa ni viongozi wenye maadili, ni viongozi ambao tunajitambua, ni viongozi ambao tunafuata katiba, ni viongozi ambayo hata kampeni tumeendesha kwa heshima, tumeendesha kwa maadili, tumeendesha kwa ustaarabu. Na niwahakikishie pia mimi ni mgombea wa nafasi ya kamati kuu. Kwa hiyo katika hilo niseme pia kwamba tutakuwa tayari na always tumekuwa tayari kufanya kazi na mtu yeyote. Tumefanya kazi na Mheshimiwa Mbowe, tumefanya kazi na Mheshimiwa Lissu kwa miaka mingi, wengine sisi tumerudia wenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo Watanzania na wanachadema wasiwe na hofu kwamba wenye viti hawa au kundi hili ni kundi la kukigawa chama. Hapana, ni kundi unganishi, ni kundi ambalo hata uchaguzi ukiisha tutarudi kwenye majimbo yetu na wilaya zetu ili kazi za chama ziendelee. La pili, niliongea kwamba kwa nini sasa tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Nilitoa sababu zaidi ya 5. Naomba nirudie moja ya mwisho kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe kwa sababu tunamfahamu. Wakati wa amani ni kiongozi bora, lakini wakati wa vita ni kiongozi bora zaidi. Kwa hiyo tumepima uwezo wa wote, tumepima, tumegundua kwamba atakayetuvusha katika mazingira yote kwa miaka 5 hii ijayo basi ni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Wengine watulie, waendelee kujifunza. Kuna makosa wengine wamefanya, wameanika chama, wamekicharua, wamekitukana. Hawa viongozi wenzangu hawakupatikana kwa rushwa, hiyo nakataa. Na ukitaka watu tukuchague, kwa nini useme kwamba viongozi wote tumepatikana kwa rushwa? Hapana, chama hiki hakina rushwa. Kuna maboresho yatahitajika katika kampeni zetu, katika chaguzi zetu, lakini hilo napinga na waheshimu wote. La mwisho ambalo ningependa kusisitiza, niliongea siku ile kwamba naongea kwa niaba ya wenye viti. Wakaibuka watu katika mkoa wa Iringa wakasema na wao ni wapiga kura, na wakasema sikuongea kwa niaba yao. Nakubali. Cha msingi cha kutambua ni kwamba katika mkoa wa Iringa wenye wapiga kura 24 waliibuka wanne kunipinga kwamba wao hawamuungi mkono Mheshimiwa Mbowe. Fanya mahesabu, 24 toa 4, unabaki na ngapi? Nimemaliza, asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Ni wale wanaweza kuangalia sana, nitaongea kwa sekunde 90. Na mimi ni mwalimu wa wengi walioko hapa na wengi walioko kule. Kwa hiyo nikizungumza, kwanza wachukue maneno ya lazima katika siasa yanayosema ni dhambi mwalimu kufeli somo analofundisha. Freeman amewafundisha namna ya kushinda chaguzi. Nendeni mkatathmini hiyo dhambi ambayo yeye hataifanya ya kushindwa somo alilowafundisha ninyi nyote, na mimi ni mmoja wapo. Huo ulikuwa utambulisho wa nitakisema nini kwa hizo sekunde zilizobaki zingine. Jina langu naitwa Mwalimu Basil Lema. Ni katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro. Mwenyekiti wa mkoa alizungumza very briefly, kwa kifupi sana, namshukuru. Tumekuja ukweli kabisa, wajue tumekuja na wapiga kura kutoka mkoa wa Kilimanjaro 29 out of wapiga kura 33. 29 hao kesho tutawaweka mbele waonekane, tutawasilisha.
Wahesabiwe wa kwanza mpaka wa 29 ili ijulikane katika wapiga kura 33 wa mkoa wa Kilimanjaro, 29 hawa hapa, wao watamke wenyewe tunampa Mbowe kura, namba hazidanganyi. Kibwagizo cha kumalizia tu, saa nyingine tumezungumza mno vitu vizito. Sasa kibwagizo. Mkulima mmoja aliokota mayai ya kuku wake na mayai mengineyo akayaweka ili kuku wake aatamie, lakini yale mengineyo kidogo yalikuwa madogo madogo hivi, mengine ya meusi meusi, lakini akaona kama ni mayai basi haina shida, kuku wake ayaatamie. Vikaanguliwa vifaranga, vikaanza kukua. Sasa vile vifaranga vikaanza kuonyesha tofauti. Kuna venye viumbo vidogo vidogo kidogo, kuna vingine venye kimdomo kimechongoka, kijimdomo kile kimdomo, ala kamdomo eh? Hiyo ndio umesema vimdomo kimechongoka afu cheusi kidogo, kamkia na kingine keusi na miguu ya meusi, baadaye kile vile vinataka kulala juu ya miti. Sasa ndio kaja mkulima akaja kugundua vilipokuwa kabisa, kumbe vifaranga vingine vilikuwa kunguru. Jamani, kuna tabia za Chadema, hebu mzionyeshe hizi tabia ambazo sio za kundi hili la kuku, za kunguru. Tunakuombeni msipeleke msituni. Asanteni sana.
Sasa wamezungumza Mheshimiwa, naomba niweke taarifa sawasawa. Wenye viti ambao mikoa ambayo tumekuwa na wenye viti na makatibu hapa ni mkoa wa Kinondoni, mwenyekiti na katibu; mkoa wa Temeke, mwenyekiti tuko naye hapa Mheshimiwa Kiloloma, na mjumbe wa baraza kuu kutoka Temeke Mheshimiwa Hadija Mwago.
Na mjumbe wa baraza kuu.
Dodoma tumekuwa na mwenyekiti wa mkoa pamoja na katibu wake. Mkoa wa Kilimanjaro tumekuwa na mwenyekiti na katibu wake. Manyara tumekuwa na katibu, mwenyekiti ana udhuru. Mkoa wa Arusha mwenyekiti na katibu wake. Mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Kusini Unguja, mkoa wa Tanga, mkoa wa Kaskazini Pemba, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mjini Magharibi ambapo mwenyekiti amefiwa, amechelewa kufika, tuna taarifa naye, lakini katibu yuko hapa. Tumekuwa na mkoa wa Kaskazini Pemba, jumla mkoa wa Pwani, jumla tumekuwa na mikoa jumla 17, 18 samahani, pamoja na mkoa wa Tabora ambao amewasili tukiwa hapa. Sasa tunarudia tena kusema, walisema Freeman Mbowe tumemwachia mikoa 8 tu. Hapa waliofika wanaoonekana ni 18. Wakasema wao wana mikoa 25. Sisi tuna mikoa 22. Chama chetu hakijawahi kuwa na wenyeviti wa mikoa 47. Labda hapo baadaye. Sawa sawa. Kwa hiyo tuweke kumbukumbu sawa sawa. Wamewadanganya Watanzania. Sasa wamezungumza viongozi wa jinsia ya me. Naomba nitoe fursa kwa kiongozi mmoja azungumze kwa ufupi sana, dakika moja, ambaye ni jinsia. Kwa ufupi sana. Uliopanga kuzungumza uyafupishe.
Asante sana wenye viti wa mikoa. Mimi ninaitwa Moza Ali, ni mstaafu, makamu mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Mimi nina mambo machache ya kusema. Kwanza kabisa, Sipendi kwanza vijana ambao wanaendelea kukua kwenye chama waendelee kudanganywa au kupotoshwa na sisi wastaafu. Mstaafu mwenzangu John Pambalu mchana wa leo au jioni hii ya leo alidanganya umma wa Tanzania, akawadanganya na vijana kwamba kule kwenye kanda yake alipokuwa amegombea kwanza wenyekiti wa kanda kwamba ali withdraw. Nataka nimuulize, kama ali withdraw ule uchaguzi, kwa nini alienda akakata rufaa kwamba matokeo yale alikuwepo ameonewa? Hasa anaonewaje mtu ambaye alikuwepo amesha withdraw? Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nataka nimwambie mstaafu mwenzangu yule kwamba alisema pale Mbeya aliisimamisha nchi. Nataka nimuulize, hakuwepo Mbeya, alikuwepo nje ya nchi. Mimi na secretariat, hata makamu mwenzangu wa Zanzibar alizuiliwa, nadhani walifika Iringa wakazuiliwa. Mimi nilikuwa nimeshafika Mbeya na secretariat ya Bavicha Taifa. Yeye alisimamishaje nchi wakati mimi ndo nilitoa press, polisi wakaitana kila mahali. Mimi nikaja kuchukuliwa pale ofisi ya kanda kwa kuambia vijana wasikae barabarani, wasitoke barabarani wakizuiliwa, kwa sababu ni haki yao kama vijana wao wa Chama cha Mapinduzi walivyoazimisha Zanzibar na vijana wa ACT walivyoazimisha. Kwa hiyo Pambalu asiwadanganye vijana wakapotosha, vijana wakawa na munkari wakataka kukivuruga chama. Pambalu inabidi uwe mkweli. Alafu alisema mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe na mgombea wenyekiti wa chama chetu kwamba hana hoja, hana plani za kuipeleka Chadema mbele. Nataka nimwambie ana hoja tano, labda hajazisoma vizuri kwa sababu labda anagombea ujumbe wa kamati kuu. Unajua imekuwepo ni taratibu kwamba ukionekanika huko upande wa Mheshimiwa Lissu kwamba ndo utapewa kura sana. Waangalie Bavicha wamefanywa nini, waangalie Bavicha tumewakosa kosa, na waangalie Bavicha na Bawacha tumewachapa. Sasa tunatakiwa tusipotoshe umma wa Tanzania. Aangalie vipaumbele vitano vya mwenyekiti wa chama. Pamoja amesema akishinda ataleta maridhiano, hata hao walioko upande wa Lissu watawaleta ili tujenge chama. Kitu cha pili cha muhimu sana ambacho katika zile hoja zake tano amesema tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu ataangalia wabunge. Tuna wabunge wengi ambao wana uwezo na kubalika kwenye majimbo yao, na wale wabunge hawana fedha, watawezeshwa na chama. Sasa tuangalie ni nani ambaye ameamua kukivusha chama kutoka pale kilipo kupata wabunge wengi, na yule ambaye anakuja katikati tu kwa sababu amewekewa mtu, anasema amewekewa mtu. Hii say. Tuangalie vijana wenzangu ambao tuko kwenye chama, tusipotoshwe na wao wastaafu ambao wanahitaji vyeo vya kamati kuu na kila kitu. Tuangalie chama tunakilinda kwa namna gani kwa gharama yoyote vile. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nashukuru sana Mheshimiwa Temeke, ulishazungumza tayari? Sawa. Basi tuna muda umekwisha, na kufikia hapo ni washukuru wa Tanzania wote, hususan wanachama wa Chadema ambao mmekuwa mkifuatilia mkutano huu na waandishi wa habari kutokea hapa Seychelles Hotel Millennium Tower jijini Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tumekuwa na wenyeviti kutoka kwenye mikoa 18 ya kichama ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wako hapa, na hawa 18 ni sehemu tu ya wenyeviti jumla 22 wanaomuunga mkono.